Kama nilivyokwisha kwambia, bado tuko hapa Gindabi na tunazidi kuzungumza na watu wa eneo hili ambao wamepatwa na majanga hayo, na hapa niko na Mr. and Mrs ambao nao wamesaidia baadhi ya watu ambao wameathirika na vitu vinginevyo vingi. Habari yako?
Njema kabisa.
Sawa, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani?
Naitwa Angelina Nicolaus Mrs. Fanuel Elias.
Sawa, unaweza ukatuelezea kidogo janga hili, kwa sababu hapa najua nyinyi ni watu wa hapa, mnalielewa vizuri, ili kwaje kwa uchache.
Ni janga la kutisha ambalo lilitokea bila kutarajia muda wa saa 12 kasoro alfajiri ile asubuhi. Ni mgurumo tu ulitokea. Mwanzo mvua zilikuwa zinanyesha, lakini baadaye mgurumo tu ukatokea kutoka mlimani ukiwa umefuata. Kulikuwa na korongo kwenye eneo hili, lakini baadaye tulikuja kushtukia tu kwamba ni matope yametokea na korongo lilikuwa limetawanyika na tope lile limetawanyika, halikubaki kwenye eneo la korongo pekee, limetawanyika hata katika maeneo mengine ambayo yalikuwa makazi ya watu.
Okay, na tumeona eneo ambalo limeathirika ni eneo kubwa sana, na tunasema kwamba nyumba nyingi zimepotea pale, watu wamepotea, labda kuna ndugu jamaa marafiki ambao walikuwa nao wameweza kupotea.
Ni kweli eneo hilo lilikuwa na makazi ya watu na baadhi ya watu wamepoteza maisha na watu wengi wamepoteza makazi yao, hasa nyumba za biashara. Lakini pia kwa upande wangu mimi au upande wetu sisi tumepoteza majirani, kwa sababu pale tulipokuwa tunaishi nyumba ambayo ni jirani yetu kabisa tunapakana pale, wamepotea watu 6 katika janga hilo, wamepoteza maisha, ndio familia moja, ambapo siku ya tukio walikuwa watu 7 kwenye hiyo nyumba, lakini alinusurika mmoja ambaye sisi tulipoamshwa na ule mgurumo kutoka nje tukakimbilia kwenye eneo la kanisa, lakini tulisikuja kusikia sauti.
Familia moja.
Kuna binti mmoja alikuwa kilema, alikuwa pale, wale ambao walikuwa wazima na miguu yao walishakimbia. Kwa bahati mbaya walikuja kunaswa na tope walipotoka pale nyumbani wakapoteza maisha. Lakini yule binti ambaye alikuwa kilema alitoka tu ndani, hajafika mbali. Kwa bahati nzuri alipopiga makelele na kutuita, tukakimbia tukambeba mpaka kwenye eneo lile la kanisa la RC pale. Basi tukanusurika naye tukiwa pale kwenye eneo la kanisa la RC.
Maana familia yake ilikuwa imemwacha ndani.
Familia yake ilimwacha ndani kutokana na hali halisi. Yeye ni mtu mzima, binti wa miaka 27. Katika uhalisia kukimbia kumbeba ilikuwa ngumu. Kwa hiyo wazazi wake waliobeba wale watoto wadogo ambao ni wajukuu zao wakakimbia naye. Yeye alibaki pale, lakini alipambana kutoka ndani. Sisi tulimkuta tayari ameshatoka ndani ya eneo lao, akaita kwa sauti, makelele yake ile kugeuka nyuma. Sisi tumefika pale tumebeba watoto wetu kuangalia, na yeye anapambana anatoka. Tukamchukua pale tukabaki naye pale mpaka pale tukio lilipoisha. Mungu akawa ametuokoa kwa namna hiyo kwamba halikufika tope lile, halikufika kwenye eneo letu lile la kanisa lilipokuwepo tunajihifadhi.
Poleni sana.
Asante.
Sasa tuje kwa baba hapa, tukio hili bwana unalichukulia kwa ukubwa namna gani?
Ni tukio kubwa la kutisha ambalo mtu yeyote aliyeshuhudia yani kirahisi halisimuliki, kwa sababu ni tukio la kutisha. Na hizi hata wewe mwenyewe umejionea, ni tukio kubwa ambalo hamna anayeweza kuelezea, ila Mungu ametunusuru, limeishia kwa kiwango kile.
Sawa, mama akasema hapa kwamba mlimsaidia mlemavu. Yaani mmesikia ile sauti na kuja kuanza kumtoa kumpa msaada vichwani, yani mawazo yalikuwa pindi ambapo namsaidia yule mtu.
Sisi awali tulivyotoka kwenye nyumba yetu tulifikiri kwamba watu wote wameshapoteza maisha. Walio kwenye zile nyumba zote zilizoanguka watu walishapoteza maisha. Lakini baada ya kusikia sauti ya ile kilema na kijana mmoja mwingine tuliyemwokoa, tukaona labda tukapata taarifa walau kwamba kuna watu wengine wamekimbia, wengine nini. Lakini pia tuliposikia sauti ya ile kilema tulipata msukumo wa kumsaidia, kwa sababu ni mtu pekee ambaye tulisikia sauti yake kwenye eneo hili, tofauti na familia yetu na ile mtu mwingine mmoja.
Na kipindi ambapo mmefika kumsaidia huyo kilema, labda wenzake wakati yani familia yake walikuwa washaondoka tayari, hawapo hapo kabisa.
Yaani familia yake, watu wote wa familia yake wale wazima ambao walioweza kukimbia walikimbia, ambao wazazi waliweza kuwabeba waliwabeba, lakini bahati mbaya pia walikimbilia kwenye tope.
Sababu upande wa mashariki mwa tunapoishi kuna korongo kubwa ambalo ndio korongo tunalolifahamu siku zote huwa lipo, lakini kumbe na lilishajaa tangu mapema saa 6 usiku lilishajaa linatiririsha maji mengi, lakini kumbe bahati mbaya korongo lilitokea kwa upande ambao sio ndio huko huko wao walipokimbilia. Kwa bahati mbaya hao wazima wote walinaswa kwenye hilo tope ambalo sio korongo la kawaida kwa siku zote. Korongo lilitokea upande wa kusini mwa makazi yetu, na ndipo wao walipokimbilia, kwa sababu sio desturi korongo kutokea upande wa kijiweni, kijiwe chetu hapa. Kwa hiyo wao walipokimbilia kwa kijiweni ndio wakakutana na hicho na hilo tope likawanasa, basi kwa bahati mbaya wamepoteza maisha wote katika hilo tope.
Katika ile tope. Okay, kwa kumalizia kwa janga hili una kitu gani cha kuzungumza?
Sisi tumshukuru Mungu sababu ni kazi yake. Pia tuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa karibu na wananchi wake kwa kiwango kikubwa. Serikali ilihamia hapa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waliopoteza maisha, waliopoteza makazi, kwa kuwahudumia na kuwapa faraja. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu Mama Samia na serikali yake wamekuwa wafariji wakuu. Hilo tu.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako. Pia kwa mama kwa kumalizia una neno gani la kuzungumza kutokana na yanayoendelea kwenye?
Nikiri tu kwamba ni kazi ya Mungu kwa sababu hakuna wa kulaumiwa katika hili. Ukizingatia tukio lililotokea, hakuna aliyetarajia, hatuwezi kusema ni uzembe wa mtu fulani. Kwa hiyo nibaki tu kushukuru serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa rais wetu kwa kutazama kwa jicho la pekee na kuhakikisha kwamba watu wanafarijika, na kwa walio hai wote wanahudumiwa, lakini kwa walioenda hatuwezi kuzungumzia kwa sababu ni kazi ya Mungu mwenyewe. Na zaidi sana zaidi sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi ya yote, na yeye ndo aliyetuleta, na yeye ndo anajua na anamchukua nani kwa wakati gani.
Ndio. Na huyo mlemavu sasa tulikuwa tunaishi naye.
Mlemavu tulipotoka pale tulienda kambini na yeye tulikuwa naye kambini, lakini baada ya hapo sijui sana ni kitengo gani, ila ni yuko mikononi mwa serikali, walimchukua na wamempeleka Singida kwenye kituo, nafikiri ni kituo cha kulelea walemavu, sijui sana, ila yuko Singida. Ndio.
Sawa, nashukuru sana.